Hello, mambo vipi Tanzania, mambo vipi Afrika? Linus M Patrick hapa wa Kids Generation. Hey, Kids Generation. Tupo location hapa kama kawaida. Ukiangalia naona minazi nini, mazingira, location hii ya kupigia picha na harusi. Tunasubiri watengeneze barabara afu mambo yaanze. Bana, mimi nataka niwakumbushe tena kwamba ambaye ni mara ya kwanza unafuatilia Kids Generation, tuseme ni taasisi ambayo au sisi tunajishughulisha na kuzungumzia upande wa ustawi na haki za watoto tukiongozwa na sheria namba 21 ambayo ilitungwa mwaka 2009 na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo inazungumzia ustawi na haki zote za msingi za mtoto. Kwa hiyo mimi kama mwanzilishi, lengo langu ni hilo kwamba kuhakikisha wazazi na walezi mnawapatia watoto haki zao za msingi, lakini vile vile na kukumbuka wajibu wenu, kwa sababu kwenye vipengele vya mle ndani kuna haki za mtoto na kuna wajibu wa mzazi na kuna wajibu wa mtoto. Kama wanavyosema mtoto ana wajibu wa kufanya kazi, lakini kisheria au kwa taratibu haki zake inabidi zisiwe kazi ambazo zinaweza zikawa hatari kwa afya yake. Ndio maana yake. Lakini usije tukasema sheria mkasema mtoto hatakiwi kufanya kazi. Hapana. Anatakiwa afanye kazi, lakini ambazo ni sawa sawa na umri wake, alafu hazitamletea madhara. Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo. Karibu sana Kids Generation, na tunaanza upya kwa sababu kuna mambo mapya na mazuri ambayo yanakuja. Vivyo niwatangazie mtu yeyote ambaye popote ulipo unataka kufanya kazi na mimi kwa namna yoyote ile, na una interest au una mapenzi au una yafahamu kidogo au unahitaji kufahamu mambo kuhusiana na watoto, nitafute kwenye hii namba tuzungumze, uwe kokote mkoani kokote, nitakupa nafasi ya wewe kuonekana kwenye channel zetu na sehemu zozote zile, ili tuendelee kufanya mambo yanayohusiana na watoto kwa kutengeneza taifa. Taifa, maamuzi yote ambayo yanafanyika sasa hivi, si mikataba, si na kile kitu chochote, ni kwa ajili ya watoto na watu wa baadaye, sio kwa ajili yetu sisi, kwa sababu sisi tunafanya maamuzi kwa vile vitu ambavyo tunavitumia sasa hivi vilifanywa maamuzi zamani, ambayo tunafanyia maamuzi sasa hivi ni kwa ajili ya baadaye. Unaona location huku ndo bado tunasubiri, tukipata harusi au wapiga picha patakuwa vizuri kabisa. Karibu sana, kila la heri.